Wayaqumu, lakini pia la ilaha illa Allah hii inamuamuru mja ambaye ataitamka la ilaha illa Allah hiyo. Wayaqumu bishuruti lmahabbati, na asimame baada ya mapenzi hayo, asimamie imara bishuruti lmahabbati, kwa masharti ya mapenzi hayo, wala wazimiha, na vile vitu ambavyo vinalazimishwa na kupenda huko. Unaipenda la ilaha illa Allah, lazima uonyeshe vitendo vya kuipenda la ilaha illa Allah hiyo. Isiwe tasil ilaha, hukuna muasi Mola wako, wa anta tudhhiru hubbahu, unadai unaonyesha mapenzi ya kumpenda yeye. Hadha la umri fil qiyas shani'un, kwa sababu jambo hili ukilipima kwenye akili ya kibinadamu ni jambo ambalo haliwezekaniki, kwa sababu innal muhibba, hakika ya mpenzi, liman yuhibbu, kwa yule anampenda, muti'u, anakubali kuwateka, anamtii. Na ndio maana ukawaona vijana wetu wanashusha suruali zao kwenye mapaja hapa, na ndiyo maana ukaona vijana wetu wanakata panki, na sasa hivi umeingia mtindo wanatia nywele rangi fulani ikiwa ni ya manjano kwenye utosi hapa, kwenye sehemu kidogo hivi wanapaka rangi mtu. Kilichomsababisha kufanya vile ni nini? Ameona kwenye television, amewaona wachezaji wa mpira, amewaona wasanii, basi na yeye kwa mapenzi yake yaliyokuwa makubwa kabisa, hana uwezo wa kusafiri akenda akaonana naye, hana uwezo wa kusafiri akenda akakae naye pamoja, lakini mapenzi yake yaliyokuwa makubwa, anaona basi nitachukua nafasi hii, nitamuiga mpaka mwenendo wake anavyoenda, kichwa chake, mtindo aliofanya yeye, na mimi nitamuiga. Ndio ukaona vijana wetu wanapaka rangi kwenye nywele zao, ndio ukaona vijana wetu wanavaa bangili, ndo ukaona vijana wetu wanavaa mikufu, ndo ukaona vijana wetu wanafika pahala mpaka sasa wanatoboa masikio hakadha. Kwa hivyo innal muhibba liman yuhibbu muti'u, yamesababishwa hayo kwa sababu mpenzi lazima kwa yule ambaye anampenda lazima atakuwa na mtii. Bas fayaqumu, basi inachohitajika asimamie mtu bishuruti lmahabbati, kwa masharti ya mapenzi hayo, wala wazimiha, na yale ambayo yanalazimishwa na mapenzi hayo kupitia la ilaha illa Allah. Fayuhibbu llaha, ampenda Mwenyezi Mungu aliye mtukufu, mahabbatan makrunatan, mapenzi ambayo yalofungamana, mapenzi ambayo yenye kuambatana, bil ijlali watadhimi, katika kumtukuza Mwenyezi Mungu aliye mtukufu, mapenzi yaonyeshe hivyo. Wal khawfi, na mapenzi uliokuwa nayo kwa kuipenda la ilaha illa Allah yaonyeshe kwamba wewe unaoga mkubwa mno mbele ya Allahu, unaoga mkubwa mno kwa Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Adhana ishaadhiniwa, una wasiwasi, huna raha, huwezi kufanya kazi vizuri kama bado hujenda kumwabudu Mola wako. Moyo ulioipenda la ilaha illa Allah unakuwa hivyo. Warajai, na utarajie mbele ya Mwenyezi Mungu alkhaira, utarajie khairi kwa Mwenyezi Mungu. Wa yuhibbu ma yuhibbuhu Allahu, na apende mtu yale ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda. Min al-amkina, katika maeneo kamakkata almukarrama, kama vile Maka inahitajika na wewe kuipenda Maka. Kwa sababu gani unaipenda Maka? Kwa sababu ahabbul biladi ila Allahi hiya, katika miji ambayo inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni mji wa Maka. Hiya qiblatul muslimin jamaa, kwa sababu Maka ndiyo kibla cha Waislamu wote kabisa, lazima waelekee pale.
Tayib, wal madinati annabawiya, na upende mji wa Mtume, na sio almadinatu almunawwara. Kauli hii kidogo ina mkorogeko, wanachuoni wameipiga vita. Kauli sahihi almadinatu annabawiya, mji wa Mtume, yatakiwa upende nao vile vile. Wal masajidi, na pia vile vile uipende misikiti umuman, misikiti yote kabisa, kwa sababu ahabbu albuqai, katika maeneo yanayokupendeza zaidi inda Allah, mbele Mwenyezi Mungu, almasajidu, ni masikiti. Wa yuhibbu ma yuhibbuhu Allah tabaraka wa taala, lakini pia la ilaha illa Allah inakuamuru, inakuamua an tuhibba, kupenda wewe ma yuhibbuhu Allahu, yale ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda, minal azminati, katika nyakati, upende hivyo na wewe. Ka Ramadhana, kama vile Ramadhan, Mwenyezi Mungu anaipenda Ramadhan na wewe unahitajika kuipenda Ramadhani. Sio inaingia unaona sasa tunataka kuingia kwenye gereza, itakuwa hakuna nafasi tena, labda mtu kutoka mida saa moja moja pale kwenda zake Forodhani na binti wa watu. Hatakuwa na nafasi tena kutoka na binti wa watu ende nao ufukweni kule. Kutakuwa hakuna nafasi tena katika mwezi huo, labda pengine mtu akenda akajipumzisha kwa mwanamke ambaye si halali yake kabisa. Na wale wanawake wataona kwamba oho, tunaletewa balaa sasa hivi, sasa biashara yetu itaingia maji, itaharibika kwa hakika. Itakuwa wanaume hawapatikani tena, kwa sababu mida hiyo watakuwa tayari washaingia misikitini. Muda wa Ramadhani kwa hakika utawakabasa watu wengi mno. Basi wewe usifikirie hivyo, bal fikiria kwamba sasa tunajiliwa na kheri. Man hurima fihi faqad hurima khairan kathira, atakayenyima na kuzikosa kwenye kheri hii, kwenye mwezi huo, kwa hakika amenyima kheri kubwa mno kabisa. Kwa sababu Mtume kasema, lau umati wangu ungelijua ma fi Ramadhana, yale ambayo yamo ndani ya mwezi huo wa Ramadhan, latamannat an takuna sana kulluha Ramadhan, ungelitamania umma wangu mwaka wote mzima uende hali ya kuwa ni Ramadhani. Basi yatakiwa upende katika nyakati ambazo Mwenyezi Mungu anazipenda, ka Ramadhana, kama Ramadhani vile, wa ashri Dhilhijjati wa ghairiha, na makumi ya mwezi wa mfunguo tatu, masiku 10 ya mwezi wa mfunguo tatu yatakiwa vile vile uyapende kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu anayapenda masiku hayo. Wayuhibbu man ahabbahumullahu, na apende wale ambao Mwenyezi Mungu anawapenda, minal ashkhasi, katika binadamu. La ilaha illa Allah inamuamuru hivyo. Apende mtu yoyote atakayetamka, awapende wale ambao katika binadamu Mwenyezi Mungu anawapenda. Lazima na yeye ikiwa ameitamka la ilaha illa Allah, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewapenda, na yeye apende. Kinyume na hivyo atakula hasara. Kal anbiyai, kama vile manabii, wal mursalin warusuli, na mitume, wal malaikati, na awapende vile vile malaika, wasiddiqin, na hata waliokuwa wakweli, washuhadai, na awapende vile vile mashahidi ambao walikwenda kupambana kwenye jihadi kwa ajili ya kuinua la ilaha illa Allahu ieleweke, la ilaha illa Allahu ifahamike, la ilaha illa Allahu ingie kwenye nyoyo za binadamu, wawe haabudu isipokuwa ni Allahu peke yake. Wakapambana jihadi ili neno hilo liwe la juu na lilo la ukafiri liwe la chini kabisa. Yatakiwa hao nao pia vile vile uwapende wewe. Wasalihin, na hata watu waliowema yatakiwa uwapende. Lakini mambo yamekuwa kinyume kabisa. Bora makafiri, Bora makafiri tunawapenda zaidi na kuwapapatikia zaidi na kuhisi kwamba uchumi wetu sisi wote wanao wao uko kwenye mikono yao, hali ya kuwa jambo kabisa haliko hivyo. Wama ahabbahu Allahu min alfaali, na yatakiwa upende katika yale ambayo Mwenyezi Mungu anapenda katika vitendo, kasalati, kama jambo la swala. Usihisi kwamba sasa naingia kwenye mashaka ndani ya ibada ya swala, kwa nini hamalizi huyu na anasema sura ndefu? Usihisi hivyo kabisa. Ingawa na wale ambao wanakamata nafasi ya kupita mbele kuwaswalisha wenza wao, lazima wachunge fihimu dhaifa, ndani yao wajue kwamba kuna madhaifu. Fihimu almarida, wajue kwamba kati yao kuna wagonjwa, kuna wazee. Hilo ukipita mbele lazima ulizingatie hilo. Pamoja na kwamba sitakiwa mtu asichukie katika jambo la sala, alipende kabisa katika vitendo vinavyoamrishwa na la ilaha illa Allah, hiyo miongoni mwavo as-sala.